إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إن قيمة كل الفرص في الحياة تنشأ من فهمة فرصة العمر، فالذي يدرك فيه العمر يمكن أن يستغل الفرصة التي تتاح له خلال هذه الحياة، والذي لا يدرك قيمة العمر لا يمكن أن يستغل الفرصة للوجه الصحيح، وهذا أمر طبيعي، لأن الذي لا يدرك قيمة شيء لا يهتم به. عباد الله، ndugu zangu katika imani, alhayatu furasun, uhai ni fursa kubwa kwa mwanadamu. Katika thamani kubwa ya mwanadamu katika uhai wake huu ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa ya uhai akaitumia katika taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhayatul furas, uhai ni fursa nyingi. Tukiamanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha baina yetu katika neema mbalimbali, neema za elimu. Huyu Mwenyezi Mungu amempa ilmu ya tib, huyu amempa ilmu ya kisheria, huyu amempa elimu ya biashara, huyu amempa elimu ya kujua mambo mengine mbalimbali. Lakini yule ambaye atakayeonekana kweli ameelimika kwa elimu aliyokuwa nayo, kama ni elimu ya kidaktari, ni elimu ya kisheria, ni elimu ya kibiashara na elimu nyinginezo, ni yule ambaye atakayekuwa elimu hizi amezipeleka katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhai ni fursa moja ya thamani ambayo lau mwanadamu ataitumia fursa hii kwa kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayomridhia, ataishi katika maisha yaliyo mazuri mno. Inna qimata kulla alfursi fi alhaya tansha min fahm alfursa, katika kiwa cha nafasi ya wakati na thamani ya fursa ya mwanadamu Itajulikana katika uhai wake kwa vile atakavyoitumia. Wallahi, Mwenyezi Mungu ametupa fursa kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam fursa amezizungumza kwetu sisi kwa njia tofauti. Ni'matan maghbun fihima kathir minan nas, as-sihha wal faragh. Katika neema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia Allah ametupa sisi neema mbili, neema ambazo wamezikosea wengi kuzitumia zinavyotakikana. Si neema nyingine, ni neema ya afya na ni neema ya nafasi. Nafasi ni alfursa, na uhai Allah aliyotupa na tukiwa tuna afya timamu ni fursa kubwa ya kuitumia katika yale yanayomfaa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yatatufaa sisi nafsi zetu wenyewe. Kwa hiyo fursa alizozitaja ni neema ambazo ni mbili, siha na faragha. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi nyingine kuizungumzia hiyo hiyo fursa, ightanim khamsan qabla khams, yafanyie kazi, yapatie faida mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja siha, uzima wako kabla hujawa mgonjwa, nafasi yako kabla hujashughulishwa, ujana wako kabla hujafikwa na uzee. Ni moja katika njia za kutuonyesha sisi kwamba fursa ya uhai ni kitu kikubwa. Wal furs la tuawadh, fursa haina badala. Leo ikiwa ni siku ya Aljumaa, ikitupita Ijumaa ya leo haiwezi ikalingana na Ijumaa nyingine. Zitatofautiana hata kwa tarehe na zitatofautiana hata kwa matendo tuliyoyatenda. Kwa hiyo uhai, ahbabi fillah, ni fursa. Wale ambao waliojua kima cha uhai, waliojua thamani ya uhai na fursa ya umri walionao, basi wao hujishughulisha katika majalisi yao na nafasi zao na nyakati zao katika kuyatenda yale ambayo itakuwa ni biashara baina yao na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma fi qira'ati alquran, ima mtu ajishughulishe katika kuisoma Qur'an au sunna, au asome sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ilmu shar'i, au ajifunze elimu ya kisheria, au tasbih, au amsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa na wakati na thamani alionayo, aseme subhanallah, au tahlil, au wakati aliyoupata wa faragha au tumie kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah, au salah, au utumie wakati wake kwa kuswali, au istighfar, au utumie wakati wake na fursa yake kwa ajili ya kuleta istighfar, au siyam, au wafunge, au qiyam, au wasimame, au sadaka, au watumie fursa yake kwa kutoa sadaka yake, kwa kuona kwamba wakati ukinipita nitakuja kujuta. Na kweli ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia na kukupa fursa ya mali, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza wenye mali. Mwenyezi Mungu mtu aliyempa mali alafu kisha asihiji kwa mali yake hiyo, basi ajichagulie yeye mwenyewe, afe akiwa Myahudi au afe akiwa ni Mnasara. Kwa hiyo alfursa la tuawadh, nafasi ukiipata haina badala. Usichezewe na shaitani kwa nafasi ambayo unayo ukaitumia kwa yasiyomridhia Allah. Itumie nafsi yako kwa kuamrisha mema, Itumie nafsi yako kwa kukataza maovu, itumie nafsi yako fi khidmati nnas, katika kuwahudumia watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa elimu, itumie elimu yako kwa kuhakikisha kwamba unawafundisha watu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ulichokichukua ni amana na utaulizwa nacho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa ni daktari, utumie udaktari wako kwa kuwahudumia watu, kwa sababu ukilifanya hilo itakuwa umeitumia nafasi yako vilivyo. Alhamdulillah, ni neema kubwa kwa wanaojitambua Mwenyezi Mungu aliyowapa elimu na wakahisi kwamba hii elimu nilionayo ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nitaulizwa ikiwa sitoifanyia kazi. Na hata aliyekuwa daktari akaitumia nafasi yake kwa kuwahudumia watu, kisha kwa kujua kwamba yeye kwa udaktari wake aliyokuwa nao kuna wengine hawatoweza kumfikia na kuweza kufanya kheri aliyonayo, akaamua kujitolea yeye mwenyewe kwa mali yake na nafsi yake na ilmu yake, akasema naenda sehemu fulani kwa ajili ya kuwahudumia watu fulani, fi khidmati nnas, kuwahudumia watu. Alhamdulillah, fursa tumeipata ya kuzungumza leo katika Masjid ya Abed baada ya kuwa tuko katika ziara ambayo ni ya kitiba ya kimatibabu katika mkoa wa Mara, Musoma, ikiwa tumeambatana na madaktari bingwa kutoka Muhimbili ambao wamejitolea nafsi zao na mali zao wakawahudumia watu bure, na wameacha nyakati zao ambapo pengine wewe kumuona daktari huyo mtu mmoja yaweza kuwa ni 50,000, isiwe hiyo, iwe 40, iwe 30, iwe 10, huna. Kwa siku mtu aweza kaona watu 100, 200, ameingiza ngapi? Wewe hapa tu kuna daktari ukifika atakwambia bwana, wewe kama unataka kumuona daktari utaambiwa ulipie 15,000 kumuona daktari. Ni daktari bingwa, lipa 50,000. Subhanallah. Mtu aliyeacha mapesa hayo kwa siku 3 au 4 ambazo angeziingiza kwa manufaa yake ya hapa duniani, lakini akaona aache atoke kwa ajili ya kwenda kuwahudumia watu. Huu ni mfano muhimu wa msingi wa kupigwa. Ikiwa madaktari wamejitolea, wewe mwenye mali jiulize, mali yako umeitolea nini katika dini ya Allah? Maisha yako unayoishi siku zote, hisabu yako ni ya kuongoza mali ulionayo isipungue. Mkono wako umekuwa ni wabirika, huwezi kutoa, yani kana kwamba unaishi kwamba wewe na unahisi neema ile ni yako wewe na umeipata kwa ujanja wako. Angalia neema yako ya mali, angalia na neema ya yule ambaye ni daktari. Na ndio watu wa Taalimu al-Mutaallim, vitabu vile vya kizamani, wakasema inna tabiba wal muallima qilahuma la yansihan dhahuma lam yukriba. Mwalimu na daktari hawawezi wakakushughulikia vizuri kama hutowaheshimu. Usipomheshimu mwalimu hawezi kukusomesha vizuri. Usipomheshimu daktari hawezi kukutibu vizuri. Una pesa yako unaenda kwa daktari, lakini unanyenyekea, unatamani umuone, pengine ukupata nafasi ya kumuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wamewatia himma wakaweza kujitolea katika hilo. Si lolote si jengine, ni kule kuhisi kwamba elimu alionayo ameipata kwa ajili ya kumtumikia Allah. Ameikumbuka aya inayotuambia qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika uhai wangu wote, maisha yangu Na ibada zangu zote, ikiwa kuchinja kwangu, uhai wangu, swala yangu, inna salati, hakika swala yangu ninayoswali, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja ninayoifanya mimi, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin. Haya yote ni kwa ajili ya Allah. Mwenye kujua hivi akawa na thamani kwamba maisha aliyonayo ni kwa ajili ya Allah, atajitambua. Ikiwa ni mfanya biashara, atafanya biashara na Allah. Ikiwa ni mwalimu, atafanya biashara na Allah. Akiwa ni daktari, atafanya biashara na Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Abdullah bin Umar anatuambia, man ja'ala al-humuma hamman wahida, yule mwenye kujalia yale matatizo yake yote, hamu yake yote, akaifanya lengo lake ni hamu moja tu, kwamba ni hamma akhiratihi, yote anayohangaika nayo, pesa anazotafuta, biashara anazofanya, elimu ya tiba aliyoisoma, elimu ya sheria aliyoisoma, anajua yote haya ni kwa ajili ya akhira yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule atakayekusanya matatizo yake yote, hamu zake zote, matashi yake yote, akayajalia kwamba lengo lake ni kitu kimoja, ni hamma akhiratihi, kafahu Allahu hamma duniyahu. Allah mtu huyu atamtoshelezea na ile hamu ya dunia yake. Wallahi, ikiwa hukidai na dunia hii, utaishi kuitafuta dunia mpaka unakufa huna ulilofanya la akhira, kwa sababu malengo yako na hamu yako ni dunia. Unapokutana na marafiki zako unawaambia alhamdulillah, hivi sasa mimi nina gari 7, mpaka mwakani nitakuwa na 10. Mimi hivi sasa nina majumba 6, mpaka mwakani nitakuwa na majumba 10. Hamu yake ni dunia, hana hata nyumba moja aliyoijenga akasema nyumba hii nimeitoa wakfu kwa ajili ya Allah. Hakuna. Ana nyumba 5, 10, hana nyumba aliyoijenga kwa ajili ya Allah, kwamba hii ni wakfu kwa ajili ya Allah. Tuko wapi? Tuko wapi sisi na Uislamu? Hamu yetu ni dunia, hamu yetu si akhira. Wa man tasha'abat bihi alhumum fi ahwali dunya lam yubali lahu fi ayi awdiyatiha halak. Mtu ambaye hamu zake itakuwa haikulenga akhira, imelenga katika mambo mbalimbali ya dunia, basi mtu huyo ajue kwamba Mwenyezi Mungu ajali sehemu yoyote atakapomwangamiza shauri yake, kwa sababu hakujiingiza katika hamu ya akhira. Ahbabi fillah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tukumbuke ya kwamba nafasi ya uhai tulionao ni fursa. Alhayatu furas, uhai ni fursa nyingi. Wewe fursa yako unaitumiaje? Ujitizame, ujifikirie, ujiulize kipi alichokupa wewe Allah katika neema na umekitumia kwenye nini? Hata kama ni nguvu. Wangapi wanamaliza nguvu zao kwa ajili ya kupigana mieleka ya kijinga? Hatumii kwa ajili ya kwenda kubeba tofali za misikiti, hatumii kwa ajili ya kusema ndakata miti hata nijenge msikiti, hata kama ni design ya kiota. Hakuna. Hakuna anayetumia nguvu zake kwa ajili ya Allah, azitumia kupigana mieleka, bondia, alafu kesho neema ikisha, Allah atakuuliza kwa neema hiyo. Jiulize na neema nyingine. Waqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ahbabi fillah, fa ahlu at-ta'a fi Fi jannati dunya kabla jannati al-akhirah. Wale watu wanaodumu katika taa wako katika pepo ya dunia kabla hawajaingia katika pepo ya akhira. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema, sami'tu Shaykh al-Islam bin Taymiyyah yaqul, nimemsikia Sheikh al-Islam bin Taymiyyah akisema, inna fi dunya janna, hakika katika dunia kuna pepo, man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Hapa duniani kuna pepo, ambaye hajaingia pepo hii ya dunia, basi mtu huyo hawezi akaingia pepo ya akhira kama hapa duniani hujaingia pepo hiyo. Maana pepo ya duniani ni toa, kuyafanya yale yanayomridhisha Allah, utaishi kwa uzuri. Qad aflaha man aslama wa ruzika kafafa wa kana'ahu Allahu bima ata, hakika amefaulu yule aliyekuwa Muislamu na Allah akamruzuku kichache na akakinai na kile alichopata. Ahbabi fillah, lazima tuzitumie fursa tulizo nazo. Wanaotumia fursa wameganyiwa katika namna tatu. Kuna ambaye lam yashtakhil fursa alhaya bal farrata wa dhayya. Kuna ambao hawajatumia nafasi zao, fursa walizonazo, bali wamezipoteza na wamechupa mipaka. Mtu alikuwa miskini hana kitu, humkosi msikitini, wallahi yupo. Kapata mali, humuoni. Alikuwa mtu mwema, baada ya kupata mali ni mtu mwovu. Alikuwa mtu mwema, baada ya kupata cheo kawa mwovu. Huyu farrata wa dhayya, ni mtu kachupa mipaka na kapoteza fursa yake. Kuna wengine wana fursa ambazo ni tawassut, za kati na kati. Wengine sabiqun wa sari'un wa faza li'annahu ya'lamu anna alhayata furas. Wengine wamefaulu, wamefuzu kwa sababu wanajua uhai ni fursa. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja alipowasifu watu wa umma huu, akasema thumma awrathna alkitab alladhina istafainahum min ibadina. Thumma awrathna alkitab, kisha tukawarithisha kitabu Qur'ani hawa Waislamu, wakiachwa wale waliopita wengine, alladhina istafainahum, ambao tumewachagua, min ibadina, katika waja wetu. Faminhum dhalimun li nafsihi, miongoni mwetu kuna mwenye kudhulumu nafsi yake kwa kufanya baadhi ya madhambi. Wa minhum muqtasidun, na kuna wengine wako kati na kati, wanafanya mambo ya wajib, wanaacha yale mambo ambayo ni ya haramu. Wa minhum sabiqun bil khairat, na kuna wengine wameenda zaidi katika kheri, hawakuishia katika kutekeleza faradhi na kuacha yale ya haramu, bali wameyafanya hata ya sunna, tatawu wamezifanya zaidi. Biidhnillah, kwa idhni ya Allah wao wameyafanya hayo. Dhalika huwa alfadlu alkabir, huko ndiko kufaulu na kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Ndugu zangu katika imani, tuzitumie fursa zetu na nyakati zetu kwa yale yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kumalizia hutuba yetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua ambayo yatuonyesha sisi kwamba kwa dua hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tuna haja kuchukua hatua. Mtume alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, Allah, najilinda kwako nisije nikaondokewa na neema nilionayo. Neema ikikuondokea leo utakuja juta. Wangapi waambia mimi nilikuwa kadha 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 kadha, ndio hivi mpango wa Mungu, mipango ya Mungu. Jiulize kwa nini umekuwa hivi. Kwa Mtume anasema Allahumma inni a'udhu bik min zawali ni'matik, Allah, mimi najilinda kwako nisije nikaondokewa na neema nilionayo. Watahawul afiyatik, na sije nikabadilikiwa na afya nilionayo nikawa mgonjwa. Wa fujaat niqmatik, Na nsije nikapatwa na nakama zako mara moja zikaniangamiza mimi. Wa jamii sakhatik, unilinde na yale yote yanayokukasirisha we Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kutumia fursa zao kwa yale yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat, المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك.